Awwal ma yabdu min husn al-ikhtiyar al-awwal, hakika kitu cha kudumu hasa mwanzo kabisa kutokana na khiari kati ya mwanamume na mwanamke. Wa hadha ma qad arshadana ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndivyo alivyotuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyafanya haya kwa kusema tunkahu almar'atu lijamaliha, mwanamke kitu cha kwanza hasa kuolewa, mtu anakimbilia kwenye jamali, kwenye uzuri, wa maliha, au anakimbilia kwenye karibu Sheikh Hamis, wa maliha au mali yake, wa hasabiha, na cheo, maanake hasab, ukoo wake, wa diniha, au dini yake. Mwanamke kitu cha kwanza mtu anakimbilia jamali, uzuri, na kila mmoja vile anavyopenda. Wengine wanapenda wanene, wengine wanapenda pamba, wengine wanapenda hivi na hivi. Alhasil, jamali inakuja namna kwa namna, lakini kitu cha kwanza mtu anakimbilia kwenye jamali. Au siku nyingine akikosa ile jamali, huwa akiwa na mali anakimbilia na mali, hasa akiwa maskini, mtu hana kitu, basi anakimbilia sana. Je, huyu mwanamke anajiweza? Basi afia kwa anajiweza, basi hukimbilia, hasa ikiwa mtu wenyewe, kuna watu wengine wavivu kufanya kazi, si wachapa kazi, basi hao si mchapa kazi anakimbilia sana kwenye mali. Akishapata mke ambaye anajiweza au wazee wake wanajiweza, basi asema basi hapa ndipo mimi nataka, kwa sababu hana uwezo wa kufanya harakati. Na wengine wanapenda hasab, maanake ile ukoo, cheo cha ile cha ukoo, ana cheo gani, kabila gani, nini na nini, wanakimbilia namna. Na aghlabu Waarabu sana wanapenda kwenye ukoo, wazungu sana wanapenda kwenye uzuri, Wahindi sana kwenye mali, aghlabia huwa namna hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua haya, ndio akasema tu. Na halafu katuelekeza, akija kitokea mwanamke ana uzuri au ana mali au nasab, ana nasab, ya nne dini, na wengine wanakimbilia kwenye dini. Akimwona mwanamke mahala ana dini, hata ikawa sura yake hana uzuri, na hata ikiwa hana mali, hata ikiwa hana nasab, lakini kihasab, ikiwa hana dini, basi ndio wanakimbilia. Sasa katika wake wanne hawa, wapi katuongoza Mtume? Katuelekeza tuende wapi? Katuelekeza akasema nini? Faalaika bidhati din tarbat yadak. Aha, kimbilia kwenye mwanamke mwenye dini. Hapa utapata neno sema tarbat yadak. Na nini maana tarbat yadak? Maana ukichukulia kidhahir hivi, tarbat yadak ni mtu akaweka mikono yake kwenye mchanga hivi ukapata mchanga, ndiyo maana tarbat yadaki. Sasa maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, watu wanatoa tafsiri mbalimbali, wanasema kwamba tarbat yadaki, ikiwa Hukukimbilia kwa mwenye dini, basi matokeo yake utapata mchanga, maana hutapata kitu, hutapata faida isipokuwa mchanga tu. Ushafahamu? Na wengine wanasema hii mchanga wamefasiri ndio uzuri, maanake kila kitu kinatokana na mchanga, kila kitu kinatokana na mchanga. Hata wewe unatokana na mchanga, huyu mke unamchagua unatokana na mchanga, neema yote inatokana na mchanga. Kwa hivyo utapata neema nzuri. Shafahamika. Arshada ila zawaji bilmutadayina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuongoza au katulekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam rashad bizawaji, kupata rushd, yani kupata jambo zuri, bilmutadayina, yule mke ambaye mwenye dini, liannaha adwam lilushra, kwa sababu mwenye dini ndiyo anadumu, lakini jamal haidumu wala mali haidumu wala hasab vile vile. Mtu unategemea mali, mali unaweza kuwa nayo leo unayo, kisha siku nyingine huna, au siku nyingine maskini ukaa alhasil, unaweza ukaipata na unaweza ukaikosa. Na vile vile jamal vile vile jamal vile vile jamal, unaweza kuwa sasa hivi unang'ara vizuri sana, unaweza kupata ugonjwa tu, mapelepele tu, pele pele, uso wote ile ikaharibika, jamali yote, au ukapata maradhi fulani, basi yote ikaondoka, au ukapata uzee, unatembea na jamali muda, lakini ikishafika uzee basi inaanza kujikunja kunja ngozi nini, alhasili itaondoka. Vile vile hasab maanake mtu utaona mtu anatoka katika ukoo mzuri au nini, Allahu akbar, inaweza katokea jambo la aibu kidogo tu, ukoo mzima ikaporomoka. Anaweza ukoo ni mshikamano wa familia, anaweza mtu akafanya vitimbi, basi ukoo wote ikawa tena haina maana. Lakini dini hapana, dini inaduma, kila inadumu kila wakati, inakuwa wewe ukiwa na dini kila wakati heshima yako inapanda juu. Tena si hapa duniani tu, mpaka akhira. Fadfar bidhati din tarbat yadak. Wakadhalika ala almar'ati an takhtara arrajul almutadayyin, vile vile mwanamke anatakiwa si akubali tu kupelekwa mahali popote, amchague mwanamume mwenye dini, hata wa in kana hunaka su tafahum bainahuma, hata ikawa hawasikilizani. Dini bwana ni kitu kizuri sana. Inawezekana kati ya mtu na mkeo hawasikilizane kabisa, lakini yule ikiwa na dini na yule na dini, wallahi watasikilizana, na siku watasikilizana, kwa sababu dini inakuongoza alania wa sir, pahala pa wazi na dini haikupi uhuru unafanya unavyotaka, inakudhibiti dini. Dini inakudhibiti, na yule vile vile mwanamke dini inamdhibiti. Kwa hivyo hata ikiwa hakuna masikilizano, lakini kuna siku watasikilizana wenye dini, sio mchezo. Wawaqat karahia lam yakun islahuha wala izalatuha fa innaha yaftaridhuha bilihsan kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, faimsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Asema wala izalatu, wala ile ugomvi huwezi kuiondoa, haiondoki kabisa, ugomvi moja kwa moja. Lakini huyu ana dini na huyu, ikatokea ugomvi mkubwa, fitna, Fa innaha yaftariqan, fa innaha wa in kana hunaka su tafahum wala izalatuha fa innaha yaftariqani biihsan kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Wa waqat karahia, ikawa kati yao kuna chuki kubwa sana kati yao, lam yakun islahuha, haiwezi kutengenea kabisa kitu kile, wala izalatuha, wala kuiondoa ugomvi ile. Fa innaha yaftariqani biihsan, pamoja na hayo wanaweza wakafarikiana kwa wema, hata ikitokea ugomvi namna gani ambaye haisuluhishiki, haitengenezeki kabisa kabisa, ishaingia mambo ambayo mazito mazito kati ya ndoa, lakini ikiwa yule ana dini na yule ana dini, basi wataftarikiana kwa njia ya hisani na wema, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa imsakun bima'ruf, watakaa kwa wema, au tasrihun, fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan, au kuachana kwa wema. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala katimia neno fa imsakun bima'ruf, ma'ruf. Wakikaa watu kati ya mke na mume, inaingia kati yao maarufu. Na kitu gani maarufu? Nini maarufu? Maarufu tumeeleza mara nyingi sana, mara nyingi tunaeleza hii maarufu. Maarufu inatakiwa kati ya mtu akipewa dhamana ya mali ya mayatima, yeye kaambiwa huyu mtoto watoto wa babake kafa, hii mali hana mtu wa kuitazama, nani atadhamini kuichukua? Fulani. Lakini sasa ile mali inataka khudma, itaka kuchungwa, kulindwa, na yeye ndiye masulia na kachukua dhamana, na Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa malipo makubwa sana kwa kuhifadhi yatima na mali yake. Sasa kuna matumizi fulani ambayo hapa siku nyingine yule anaisimamia yule, lazima ingie jambo neno la maarufu, matumizi iwe maarufu, usimamizi iwe maarufu, kumchunga yule mtoto, kumtakia maslah, kunafahamu iwe hapa maarufu. Fa imsakun bima'ruf au tasrihin biihsan, au wakaachana lakini iwe ihsan. Hakuna tena pale maarufu, kuna ihsan. Inafahamika kati ya ihsan na maarufu ha? Maarufu kufanya kazi mle halafu ukajilipia mle mle, lakini kwa nidhamu, sio kufanya israfu. Tahadhar na kufanya israfu, matumizi iliyokuwa haina maana. Na mnakaa pamoja nyote, mnapana maarufu, kila mmoja nini, kila mmoja anampa mwenzake maarufu zile hukuku. Maanake siku nyingine inaweza ikazidi ikapungua, na alhasil mnapeana kama vile mnafanya muamala ya biashara, unanunua kitu, kila mmoja kuna fahamu iwe ndani ya na ihsan. Kufanya ihsan bila matarajia kitu, wewe fanya ihsani tu, ikiwa mnaachana, kila ihsan unafanya Mathalan Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika haki alwalidain, wa qada rabbuk alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Wazee wawili wafanye ihsan. Nini ihsan? Usitaraji marajio, usitaraji malipo, ufanye tu hisani moja kwa moja. Hisani ufanye moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kulipa, huwezi kulipa. Utalipa vipi wazee? Huwezi kulipa mambo makubwa aliyokufanyia mpaka ukafika mahala ulipofika. Basi hapa hakuna tena, hapa malipo tu ni kufanya hisani, wema moja kwa moja. Na vile vile wakiachana kati ya mke na mume, waweka hisani maarufu ndani ya mkikaa pamoja. Lakini ikiwa mshaachana, hisani tu, wewe usitaraji tena malipo. Wewe fanya hisani na yule anafanya hisani bila kutegemea kitu. Na hali kadhalika ni hivyo hivyo, na hali kadhalika vile vile hata watu wakikaa pamoja wanafanya mathalan biashara, muamalat ya kibiashara, wakakaa muda mrefu, halafu ikatokea bakhti wakaachana, lazima kila mmoja amfanye ihsani mwenzake. Ikiwa ndani ya tijara, ndani ya muamala, pao maarufu, na mkiachana pao na hisani. Mke na mume ni hali kadhalika, ushafahamu. Mkikaa pamoja iwe maarufu, mkiachana iwe hisani. Ukichukua mali ya yatima ukiwa nayo iwe maarufu, ukimkabidhi mali yake iwe ihsan. Na nini maana ya al-ihsan والتسريح بإحسان? Nini maana yake? Nakuja kwa baina ya mke na mume, la yadhlimu ahaduhuma al-akhar, mmoja asimdhulumu mwenzake. Fa imma bilfidaa au al-khala', fa in taradda la fa in bi an taradda lahu al-mar'atu ma akhadhat duna an tu'dhihi. Wakiachana, ikiwa kuna huquq ifanyike hisan na kila mmoja amrudishie mwenzake haki yake. Ikiwa kujigomboa kwa njia ya kujigomboa, yule mwanamke kakaa na mumewe na ikawa hakuna tena masikilizano, basi ataka kujigomboa, ampe haki yake, wala asimudhi au tadhuruhu, au kumletea madhara tena, au tabkhasa min haqihi shay'an, au ikiwa kachukua haki yake katika yale walipokuwa pamoja, unafahamu sasa wanaachana na kuna mambo hukuka yafanya ambaye kinyume ya sheria, inabidi amrudishie haki yake. Duna an tuudhi, asimudhi, au tadhuru, au kumletea madhara, au kumletea mambo ya hasad au chuki au nini, ikawa tena ile kuachana ikawa tena balaa moja kwa moja. Akija kuolewa na mtu mwingine, wewe ikawa tena una chuki na yule aliyomuoa na una chuki naye na balaa. Hapana, hata akiolewa na mtu mwingine yeka hisani lakini hisani ya umbali tena, si hisani maana yake ya kuwa unamfatafata mpaka akashtuka yule mume.
Maanake mnakaa siku nyingi, mnakaa siku nyingi, asije kashtuka ile mume mpya tena akisema huyu bwana la, hiyo ustaarabu, hiyo nidhamu, lakini pasiwe na chuki. Au tabkhasa shay'an min haqqihi, au ikiwa anadaiwa haki yeye kakopa au katokewa matimizi makubwa zaidi aliyo wakati walipokuwa pamoja au nini, yote hayo amrudishie. Kwa nini sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukirejea huko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fadhfar dhati din tarubat yadak? Almurad almutadayina takunu wadudan rahimatan, mwenye dini kawaida, mwenye dini anakuwa na wud, maanake wud, ana atifa ndani ya moyo, ndani ya moyo wake, mapenzi ambayo iliyokuwa haimthiliki mwenye dini. Na ikiwa hana mapenzi na yale aliyokuwa muko pamoja, basi huyu anakuwa laysat mutadayina, hana dini yake ina ulakin, lazima iwe na mawadda wadudan. Nini nasema Allah subhanahu katika somo letu la nyuma,
Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
mawadda tushaijua maana yake. Basi mwenye dini atakuwa na mawadda, na khalafa atakuwa na nini? Atakuwa na rahma. Mawadda mara ngapi tumesema? Mara 7 katika Qur'an, na rahma mara 70 ngapi? 75. Na ikiwa huyu hana mawadda na rahma, basi dini yake ina ukasoro. Lakini mwenye dini, hasa mwanamke mwenye dini, atakuwa na mawadda na atakuwa na rahma bikulli man maaha, kila kitu alichokuwa nacho basi atakuwa mawadda na rahma. Turai hurmata zawj, anachunga huyu mwanamke huyu mwenye dini huyu, maanake uhuruma wa yule mume, anamwonea huruma sana kwa jambo lolote vile, akiwa kwenye makazi zake huko nje, taabu, anakuja nyumbani kwake na nini, hawezi akawa ile mlimi pima, leo hujaendelesha, leo hujatimiza, leo hujakata umeme, leo hujafanya hivi, hey. Hawezi kufanya hivi kwa sababu anakuwa na mawadda na rahma ndani ya moyo wake, na atakuwa atamuonea huruma yule mambo chungu mzima, kwa sababu mwanamke yeye kazi yake ni mtawala wa nyumba na mume ndio waziri wa mambo ya nje, amkamilishie kila kitu yule mwanamke, na ni kazi kubwa sana hii, si mchezo. Mtu anahangaika akapata kitu cha halal akampa mkee kitu cha halal, si kazi ndogo. Kwa hivyo lazima atakuwa na mawadda wa rahma. Watuqaddiru haqqa qadri, na tathamini cheo chake. Yule mwanamke mwenye dini atathamini cheo cha mume, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio mume, ndio bosi wake, ndio Wakadhalika zawj almutadayyin rahim, na vile vile yule mume ikiwa na dini atakuwa rahim, rehma itakuja vile vile na mawadda itakuja katika moyo wake.
Wala naqsid bihusni al-ikhtiyar الابتداد فقط عما يجري في كثير من البلدان من اختلاط الفتيات والفتيان في المدارس والجامعات. Hatusemi kwamba yale kuchanganyika kwao na kupendana kijuujuu kwa ajili ya yale ya mahaba, hatusemi kama hiyo ndiyo msingi. Hiyo si msingi, Sheikh. Kuona mtu kuchanganyika pahali pamoja na nini, ukatazama ukamashik kwa mahaba tu, unafahamu, kawa jambo hili ndiyo kitu cha muhimu kwenye ndoa. Hii hapana, kama tulivyosema, hapana. Inaweza kweli inatakiwa hilo, lakini sio lishie pale, lazima mawadda na rahma ifanye kazi. Tara liman yakunu hadha al-ikhtilat wa liman yahiqu lahu an yatakallam wa yakunu kalamuhu maqbulan fi ikhtiyar az-zawja lilibn alladhi yuridu az-zawaj au fi ikhtiyar az-zawj lilfatah allati turidu fi az-zawaj. Nani hasa mwenye fikra na mawazo kutokea yule mtoto kipeke yake, maanake anajiktaria mke na ikawa bila ushauriano na wazee wake au watu wenye akili au watu wenye furasa na mambo haya, mambo ya ndoa na nini, yeye tu aka katika mchanganyiko ule akenda akajilenga mahala au yule akajilenga mahala. Mwenye akili hasa na fikra na mawazo, vipi itaweza kutosha hiyo katika ndoa? Ha? Inaweza kutosha ukitazama tu mtu, kutazama sura ya mtu, ikiwa mwanamme yeye kamwona yule mume au mume au yule mwanamme kamwona yule mke, basi ikawa wanajitosheleza wao wenyewe bila kushiriki wazee au kushiriki watu wenyewe wenye khibra. Ukitumia akili yako tu kweli inaweza ka من الخطأ أن نقول لأن الاختيار يجب أن يكون فقط بين الفتى والفتاة بناء على الكلمة التي تبدو في ظاهرها. Asema ni makosa makubwa sana kwa mtu anayesema kwamba ikhtiyari ya mambo ya ndoa inakuja kwa upande wa mwanamume na upande wa mwanamke peke yao, alafu wale mawalii na watu wenye khibra na nini wakaa nyuma na wakubaliana na jambo hili. Hili ni kosa, inafahamika vizuri, hili ni kosa kubwa sana. Na wanasema wataalamu ambayo iliokuwa wanachukua elimu zao kijuujuu, kwa sababu elimu iko, elimu kijuujuu na iko elimu ya undani, unafahamu. Wataalamu wa kijuujuu wanasema inna alfata huwa alladhi yatazawwaj, mwanamume ndiye atakayeoa, wa huwa alladhi yakunu rabb albayt, na yeye ndiyo bwana wa nyumba. Falkalimatu lahu, neno lote wahda, peke yake, fil ikhtiyar, katika kuchagua, wala yasmahu li ghairihi, hawezi kupewa nafasi watu wengine. Maana mtu akitaka kuoa kuolewa, hii ndoa inamhusu yeye peke yake, hiyo mwanamume inamhusu peke yake, hiyo mwanamke inamhusu peke yake.
Imuhusu watu wengine. Wayuqalu liwalidi zawj, huambiwa yule baba wa yule muoaji au mwenye kuolewa, wama dakhluki, wewe inakuhusu nini? Walasta anta tatazawaj, wewe sio muoaji, mwanao ndio anaoa. Au tanao maa zawjatihi, au kulala pamoja na huyu mke, sio wewe sio wewe unaoa wala sio wewe ndio unayelala naye mke. Au tafdhi maaha umruka, au utapoteza au unapoteza umri yako pamoja na huyu mke, kuhusu nini? Wa inma dauruka yaktasir ala rabt bainahuma, wewe kazi yako ni kufunga ndoa kati yao basi. Thumma tad'umha lihali sabilihima, kisha unaachia. Hii ndio kazi yako wewe. Lakini mambo kuchagua, mambo sijui na khiari, mambo ya nini, hii ndiyo wataalamu ambayo wenye waliokuwa na elimu, ushuru alilm, maganda ya ilmu. Wakadhalika yuqalu liwalidi albint mithla ma qila liwalidi alfata, na waambiwa vile vile mzazi wa mtoto wa kike kama anavyoambiwa yule mzazi wa mtoto wa kiume. Idhan litarkuhuma wahdahuma, tutawaacha wote wawili, yakhtarani, wanajichagua wao wenyewe. Madamat alaqatu takunu bainahuma, hii mawasiliano inakuwa ni baina yao. Fanahnu idhan idha nadharna ila dhahiri almas'ala, sisi anasema Sheikh, tukitazama sisi dhahir ya masala haya na mambo haya wanayofanya, naqulu innaha haqqun wama qila huwa as-sawab. Haya anayosema kwa upande moja, kwa upande mwingine ni haki na ndiyo sawabu. Ukitazama kijuujuu hatupingi. Wafihi min janib al-i'tibar walakin batinuhu ghairu dhalik. Ukitazama mambo haya kijuujuu, watabir, tazama utaona hii ni kweli, lakini ukizama ndani ya masala utakuta kinyume na hayo. Fa inma na'lamuhu min at-tab' al-bashari wa fitratihi, hasa tunayojua katika tabia, hasa tabia kimaumbile, tabia na maumbile. Kuna mambo mawili, kuna tabia ambayo unatengeneza, unaunda, unaiga, lakini fitra hapana. Fitra huitafuti. Sijui unafahamika. Tabia unaitafuta, lakini fitra huitafuti, inakuja tu kimaumbile. Sasa yote haya mawili, ikiwa unaitafuta na ikiwa na ukitazama, walakin batinuhu ghairu dhalik, usiri undani kabisa sio hiyo. Wama ishnahu wajarabnahu, tulivyoishi sisi na tumejaribu mambo kama haya, naqul kaifa yumkin lishab fi sin al-20 au aqal, vipi kijana hasa umri yake miaka 20 au chini ya 20, walifataa fi sin 19 au tahta dhalik, na mtoto wa kike Miaka 19 au chini kidogo ya miaka 19. Si anaambiwa mtu aolewi mpaka afika miaka 18, au sio? Tuichukulie hivi wanavyosema wataalamu, na tuichukulie hivyo. Atahdid al-shar'i ambayo ni vipimo walivyoweka kisharia, maana 20, chini ya 20 au 19, chini kidogo 19. Ukitazama watu kama hawa, kama huwa qanun الزواج اليوم عندنا, kama hii kanuni, si sharia, kanuni imetengenezwa watu kanuni kama ilivyokuwa kwetu na inatapakaa kila mahala. Fa inna ikhtar kullu minhum al-akhar ikhtiyaran mabniyan ala taalluq wa tabassur wa tadabbur. Ukitazama kuwapa uhuru wa kuchagua wa kuchagulia jambo kama hilo, mambo ya ndoa ni kitu kina mishkil kubwa sana, kuachia watoto vijana kama hao 20, chini ya 20, 19, chini ya 19, na ukawapa khiari wao wenyewe wajichagulia. Hili jambo kusema kweli imejengewa mambo ya ndoa, hiyo ndoa imejengewa juu ya busara ya akili, na maanake inataka akili, inataka busara, inataka maelekezo. Hawa mkawatuisha watu ambayo si ahli, hawajajua kuja kuwatisha watu kama hawa miaka 20 na 19 au chini ya 19, watu kama hawa kwambia haya jichagueni, patakuwa na khairi gani? Ili masala ya ndoa inataka akili, inataka busara, inataka tadbir, maelekezo. Vipi wewe utakwenda utaambia nie haya toka manama yoyote utakayemkuta huku mzuri, basi haya huyo ndio wako. Na yule wa kike akiambiwa maneno kama haya, haya vipi sasa mambo kama haya ukitazama, maana ukitazama kitabia na kitazama kifitra, vipi hapa patakuwa na kheri gani? Unategemea nini? Unategemea shahwatin wa ghariza, matamanio na ile shahwa yenye nguvu ya miaka 20, 19, 22, 23. Maanake inakuwa shahwa waone mumkin alkhata walkhatar, ije kuwatuisha watu kama hawa wakati ule ndani ya ghariza, sio inafahamika?
Naam.
Maana ndani ya shahwa kubwa, hasikii haoni kitu anachokiona mbele yake ni ile tu, haoni hatafakar, hana fikra ya kitu kingine, hana fikra ya makazi, hana fikra ya matatizo, hana fikra ya uchumi, hana fikra jambo lolote kutokana na ile zaujia ile, maanake ile masala ya ndoa, hatazami kitu kingine, anatazama ile tu iliyomlekea, ile ghariza ndiyo jambo anaitazama yeye. Halafu kitu kizito kama mambo ya ndoa, halafu uje umtwishe au na khiari, basi kweli patatokea nani? Naam, lishabab haq likhtiyar, hatukatai sisi kwamba vijana wana haki ya khiari, walakin la likamil ikhtiyar, sio ukamilifu wote tuwachia, haiwezekani hili swala.
Hizi jambo ambalo hili haiwezekani kabisa, lazima tuwasaidie, lianna at-tatawwur alladhi yujadu fi kulli minhuma walghariza fi hal himyan tajib indama al-ikhtiyar as-salim, inatakiwa wakiwa katika hali ya ghariza ile shahwa ile, inabidi hawa watu wasaidiwe, waelekezwe, watengenezwe, wafahamishwe, waalimishwe, si waachie hivi. Hata leo ikiwa unamwona mtu kazama katika jambo lolote vile, ikiwa maradhi, ikiwa kheri au ikiwa ni shari, basi ukimwachilia tu, ukitazama hivi, kweli anaweza kufanikiwa? Lazima umsaidie. Ikiwa mtu ana gharq ndani ya bahari, sasa ukae tu umtazame hivi, si atakufa? Lakini lazima ufanye kila njia ili umwokoe. Na yule kaghariki ndani ya shahwa, asikie aone, lazima wazee waingie hapo, la si hivyo bas naam, walakin la kamil al-ikhtiyar lianna at-tawr alladhi yujadu fihi kullu minhuma, kwa sababu jambo walionayo wote wawili wamezama ndani ya ghariza fi hal tajib, maanake lazima waelekeze ili ipatikane njia ya usalama. Wa ilmu nafsi yaqirru bihadhihi alhaqiqa. Ukitazama ilmu ya nafsi wanaita nini, psychology, yeah, inakubali hayo, lakini sasa wanataama wana mambo haya, lakini ilmu nafsi inakubali, inapasisha hayo, wasiachiwe peke yao, lakini wao ndio hivyo, watakao uharibifu tu, hakuna jambo lingine, wanalitafuta kitu cha uharibifu tu. Bal huwa ma yuqirru bihi kullu wahidin an nafsihi idha wasala sin almurahaqa. Hii kila mmoja atayekubali haya akifika mahala pa kufika, maanake almurahaka ni utuaji wa akili. Akili mtu ikimtua barabara, unafahamu hayakubali haya maelekezo ya alkhiyari kuachia peke yao, bali nakubali kutokana na ushauri na usalama. Kwa hivyo siku zote jambo linatakiwa wa amruhum shura bainahum, mahala popote, si kila mtu ajifanyie tu ajifanyie tu ajifanyie tu. Hapana, hapana, hiyo katika dini hakuna hayo. Mtoto akifika mahala kutaka kuoa au kuolewa, lazima familia wao shura, wasikilizane nao, wampe msaada ile mtoto wao, wao pamoja nao kwa hali yoyote. Lakini mtoto akisema mimi sina haja na wazee na hivi na hawa washapitwa na wakati na haiwahusu haya, mke nitaka naye mimi, na ndio sharikati hayati na kadha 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 kadha, wao basi utaharibikiwa. Kusema kweli, kwa kila jambo lazima utaharibikiwa, lazima utaharibikiwa. Kila jambo haiwezi kuchukua muda, itaharibika tu. Nafikiri wakati napita, kama kuna suala au haijafahamika. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya 21 surati Ar-Rum. Kuna swala? Leo naona watu hakuna wengi leo, sijui kwa nini. Sheikh Abdallah hayupo, Sheikh Ramadhan hayupo, wote hawapo. Naam, kuna swala? Inshallah naktafi bihadha alqadr.
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.